Bwana Yesu asifiwe sana. Asante kwa kuendelea kujiunga pamoja nasi kwenye uchambuzi wa kitabu cha Shangwe Bethlehem ya Uyahudi. Na siku ya leo we have something very interesting to discuss. Mwalimu, kwenye stori ya kuzaliwa kwa Yesu kuna hili swala la Yesu kusababisha mauaji ya watoto wote wa kiume chini ya miaka 2 huko Bethlehem.
Naam.
Naomba uliongelee.
Aha. Ya, kuna mambo mengi yalijiri wakati Yesu alipozaliwa na yalikuwa yana sababu mbalimbali. Mojawapo ya tukio hilo ni pamoja na hayo mauaji kama ulivyoyataja. Na unajua Yesu hakuwa wa kwanza kusababisha mauaji ya watoto wa kiume.
Yes.
Kuna jambo fulani ambalo ni kubwa sana kwenye ulimwengu wa kiroho kuhusiana na watoto wa kiume. Unakumbuka wakati wa Musa
Yes, yes.
pia lilitokea tukio linalofanana na hilo, sawa?
Yes, yes.
Na tunakutana nalo tena kwa mara nyingine, watoto wa kiume wanauawa. Jambo la kwanza, kitendo cha Yesu kuzaliwa, alafu anatangazwa kwamba yeye ni mfalme wa Wayahudi, manake hiyo ni kesi ya uhaini.
Yes. Yes.
Ni kama vile umekuja kwenye taifa la Tanzania na tuna rais, alafu wewe unajitangaza kwamba ni, na kesi ya uhaini adhabu yake ni ipi duniani kote?
Rais. Kifo.
Ni kifo. Ndio logic ya mfalme Herode kuanza kumtafuta Yesu ili amuue.
Okay.
Kwa hiyo alikuwepo yupo kwenye sheria na taratibu.
Okay.
Unaposoma Biblia katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema.
Mm-hmm.
Mstari wa pili ndo kasheshi. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Mstari wa kwanza unamtaja Herode kama mfalme wa Wayahudi.
Yes, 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 yes.
Na anamalizia kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Aliyekuwa anasujudiwa ni mfalme peke yake, ndo ana hadhi ya kusujudiwa.
Yes. Mm-hmm.
Mamajusi wametoka mashariki. Tutajifunza kuhusu habari za mamajusi vizuri, tuwajue ni watu gani.
Yes.
Alafu anafika kwenye himaya ya mfalme Herode, alafu anasema tunamtafuta mfalme wa Wayahudi amezaliwa.
Mfalme wa.
Ili jambo lilimvuruga Herode, na ndio maana Herode akatafuta namna ya kumpata huyo mfalme, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa ajui anapatikana wapi.
Yeah.
Sasa mamajusi walikuwa ni watu makini, manake walikuwa wanajua anapopatikana huyu mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo akapose, akatafuta namna ajionyeshe kama ni sehemu yao, ili waone kwamba kweli anatusupport, lakini lengo lake ni ajue tu.
Mm-hmm. Yes.
Sasa ili swala la watoto wa kiume wenye miaka 2 kama tulivyosema kuuawa lilianza na Musa. Kwa wakati wa Yesu lilitabiriwa pia. Kwa sababu ya kwanza ni uhaini wa Bwana Yesu kuzaliwa.
Yes, yes.
Kwa hiyo imagine mtu amezaliwa tu alafu tayari anatangaziwa kosa ambalo hukumu yake ni kifo.
Hukumu ya kifo. Yeah. Yes.
Kwa hiyo ulikuwa ni utabiri kwamba huyu pia atakuja, maana hata Yesu alipoondoka duniani aliondoka kwa adhabu ya kifo.
Okay.
Na pia sababu nyingine ndogo ulikuwa ni utabiri. Utabiri huu ulitolewa na nabii Yeremia. Katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 15 Biblia inasema, Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwao watoto wake, kwa kuwa hawapo. Sasa Very interesting, very interesting. Tumejifunza habari za Rutu. Katika kitabu cha Rutu 4:11 Biblia inasema hivi, wakati anapokelewa Rutu na watu wote waliokuwepo langoni na wale wazee wakasema, naam, sisi ni mashahidi, Bwana na amfanye mwanamke huyu aingiaye nyumbani kwako kuwa kama Raheli na kama Lea, wale wawili walioijenga nyumba ya Israeli.
Yes. Lea.
Nawe ufanikiwe katika Efrata na kuwa mashuhuri katika Bethlehem.
Okay.
Does it make sense?
Yes.
Ametajwa Raheli na Lea, hawa ndo mama wa taifa wa Israeli kwa sababu mume wao ndo mzee Yakobo ambaye ndo Israeli mwenyewe.
Yes, yes. Yes. Yes.
So Ruth anapokelewa and then wanatangazwa rasmi kwamba hawa ndo mama wa taifa na wabarikiwe katika Bethlehem. Alafu kwenye Yeremia miaka kadhaa iliyofuata, nabii Yeremia anaona Raheli anabembelezwa. Raheli alikuwa ameshakufa.
Of course.
Tutasoma tena mstari. Bwana Yesu asema hivi: sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake. Watoto wake wa Raheli ni wapi? Bethlehem. Unaona?
Yes.
Mstari wa 16, 31 Yeremia. Bwana Yesu asema hivi, zuia sauti yako, usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, na watakuja tena toka nchi ya adui. Ndivyo asemavyo Bwana. Wakati Yeremia anatoa huu nabii, alikuwa hata hajui ni nini kitatokea. Yeye ameonyeshwa tu, ameonyeshwa Raheli ambaye naye ni bibi yake wa muda mrefu, hajawahi hata kukutana naye, analia kwa sababu watoto hawapo tena, wamekufa. Kwa hiyo hili nalo liliwekwa ili kutimiza unabii.
Okay.
Yeah.
Sawa. Along the series episodes zilizopita tumeona namna ambavyo mpango wa Mungu yani lazima usimame no, regardless of the situation or the circumstance or the characters waliotumika huko ndani. Sasa natamani kujua kama hata kuuawa kwa hawa watoto ulikuwa ni mpango wa Mungu. Kwa nini aliruhusu hawa watoto wengine wauliwe?
Well, kama nilivyosema, kuna mpango maalum wa Mungu kwa watoto wa kiume. Unajua hata wale wazazi wanajua mtoto wa kiume yuko delicate. Mungu anafanya makusudi yake most of the time yanabebwa na mwanaume, yani anayebeba kusudi most of the time ni mwanaume, ingawaje kwenye utekelezaji, hii sasa ni topic nyingine ni topic nyingine katika kutimiza kusudi la Mungu kwa maana ya mwanaume na mwanamke. Huyu mwanaume ana limitations zake ambazo inabidi ziwe covered na mwanamke, unaona?
Mwanamke.
Kwa hiyo ile vita na uadui upo kati ya mwanaume na yani kwa maana uzao wa mwanaume. Unajua wakati katika kile kitabu cha Mwanzo Mungu wakati anatoa adhabu baada ya kutenda dhambi alisema, alimwambia mwanamke alimwambia ataweka uadui kati ya mwanamke na shetani, alafu kati ya yeye na uzao wake ambao utamponda kichwa shetani na ule uzao utamponda kisigino.
Yes.
Sasa hii ni kama syndicate au sign fulani na ya kwamba hawa watoto ni kama vile walifanyika sadaka kama ambavyo ilivyokuwa kwa Musa. Unajua wakati wa Musa walikuwa wanauawa watoto wa kiume kwa sababu watoto wa kiume ndio wamebeba mbegu.
Yes.
Sasa kama tafsiri ya kibiolojia ya kimwili, aliyebeba mbegu ni mwanaume.
Yes.
Kwa hiyo vita lazima iwe kubwa kwake. Wale wa Misri waliamua kuoa watoto wa kiume kwa sababu bila mtoto wa kiume manake kulikuwa hakuna kuzaliana, wasingeongezeka.
Wasingeongezeka, yes.
Na ndio maana unakuta mtoto wa kiume katika kuzalisha au jinsia ya kiume unaweza ukatoa mbegu kwa jinsia ya kike hata kama bila kujali idadi.
Okay.
Bila kujali idadi. Kwa hiyo huyu mwanaume anachukuliwa kama mbeba mbegu. Ndio maana vita kwa Yesu ilikuwa kubwa. Na ukisoma Katika kitabu kingine kile kilichokisema ambacho nabii huyu alizungumza habari za Yesu, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Isaya, maana amezaliwa, tumepewa mtoto Mwanamume, na uweza wa kifalme, Sio wa kimalkia.
Mwanamume. Mabegani mwake. Sawa.
Umo wapi? Begani mwake. Bega manake ni ishara ya nguvu, masculine.
Okay.
Naye ataitwa Baba wa milele, sio mama. Unaona, so there is a power ambayo Mungu ameikabidhi kwa jinsia ya kiume, kwa mwanaume.
Sawa, sawa.
Yeah.
Okay. Asante sana. Asante kwa kuendelea kutusikiliza. Usiache kusubscribe, like, comment and share na wengine.